And welcome to KTN Business Prime. I'm Noki Kemboy. Now, animal feed manufacturers have supported the proposed livestock bill, noting that it will be beneficial by bringing regulation of the industry under one roof while cutting costs, enhancing efficiency and improving quality of production. Speaking after a workshop for animal feed manufacturers in Embu, Chief Executive Officer at the Association of Kenya Feed Manufacturers, Paul Kamau, said feed manufacturers have in the past faced a challenge of uncoordinated taxation from the national and county governments, an issue that may be addressed by the new law.
Sisi kama AKEFEMA hatutaki iuawe, tunataka itengezwe ikiwe vizuri. We don't want it killed, we want it cleaned so that inaweza kuwa beneficial for us. Na tumejiunga leo, tumediscuss sana na hawa na mifugo, watengezaji wa vyakula vya mifugo kuhusu hilo jambo la livestock bill. Kuna mambo ambayo tungetaka yabadilishwe na kuna mambo ambayo tungetaka yaongezwe ili kwa mfano tusiwe tunatembea ofisi nyingi za serikali kupata permit, kuwa registered na kulipa kodi nyingi sana kwa hizo idara zote za serikali.
The national carrier, Kenya Airways,